Ni siku nyingine, siku nzuri kabisa mwana michezo na mfuatiliaji wa MKENTU Online. Asante kwa kuendelea kukiamini kituo hiki na kutuamini zaidi kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo. Cha msingi na cha kuhakikisha mwanamichezo ni kuendelea kusalia nasi hapa hapa kwa ajili ya kukujuza na kukusogezea taarifa kubwa zaidi za kimichezo, na ili uweze kufahamu kipi hasa ambacho kinaendelea na kipi hasa ambacho ni cha msingi na kikubwa zaidi ndani ya klabu yako, kwa sababu nafahamu mwanamichezo, kiu yako ni kufahamu hasa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu yako kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizo ili uweze kujua na kuwa na utulivu zaidi pale ambapo unatamani timu yako endelee kufanya vizuri. Na ukweli usiopingika, Young Africans mpaka hivi sasa kwa misimu takriban mitatu ni timu ambayo iko vizuri na ni timu ambayo inafanya vizuri zaidi katika michuano tofauti tofauti ikiwemo ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini pia na michuano mingine mingi. Young Africans wanaonekana kufanya vizuri zaidi. Sasa mwana michezo, mimi ni kushukuru sana kama umejiunga nasi kwa kusubscribe, asante. Lakini kama bado, ni wakati wako mzuri zaidi wa kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe ili mimi niweze kukusogezea taarifa kubwa za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania na huko ughaibuni, kwa sababu nafahamu unatamani kuzijua taarifa hizo. Sasa mwanamichezo, mimi na taarifa nzuri kutoka ndani ya klabu Young Africans ambapo Young Africans wamshusha striker mzungu. Young Africans wamshusha striker mzungu na wameamua, ndivyo unavyoweza kusema, kwani achana dili la kumshusha yule kipa wa Sudan. Young Africans imethibitishwa kuwa uongozi wa Young Africans upo kwenye hatua za mwisho za kumshusha striker Mkolombia Franklin Navarro. Na taarifa hizi lakini ni za ndani kabisa ya Young Africans, na wao wameamua kufanya hivyo kutokana na kuwa na kiu ya kupata striker ambaye atafanya vizuri zaidi katika dirisha kubwa ambalo litafunguliwa mwezi Juni kwa ajili ya kuhakikisha tu wanaendelea kuwa vizuri. Dirisha kubwa litaanza mwezi Juni mpaka mwezi Julai kwa ajili ya kuhakikisha timu za ligi kuu zinajipanga vizuri zaidi na kuweza kufanya makubwa katika msimu ujao wa 2024 2025, kwa sababu tunafahamu vilabu vingi vinatamani kuwa vizuri zaidi katika misimu ijao. Kwa hivyo basi Young Africans ni moja kati ya vilabu hivyo ambavyo vinatamani kufanya vizuri zaidi mwana michezo. Asante kwa kuendelea kufuatilia MKENTU Online ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo nitakazokuwa na kusogezea hapa hapa, kwa sababu wewe ni mwanafamilia na mfuatiliaji mzuri. Kwa hivyo ni wakati wako mzuri zaidi wa kuendelea kupata taarifa nyingi kutoka hapa hapa ndani ya MKENTU Online. Asante mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia na uwe na